Oya, oya, oi, oi, oi. Lupakisyo ndio yupi hapo?
Referee wetu Said Chako ana maneno.
Natakiwa mjilinde nyinyi wenyewe, sawa? Touching gloves.
And for the round one starts now. Pambano la round 4 kati ya Stefano Mnyahanga na Lupakisyo Shots. Referee wetu si mwingine ni Said Chako. Round ni 4 tu. And round one starts now. Round one ends now, and we are waiting for the second round. Vile vile basi ningependa niwakumbushe upande wa jikoni tuko na kila kitu, unapata mbuzi, nyama choma, vile vile basi vinywaji vyote vinapatikana pale kati. Na sasa basi tunakwenda kwenye round 2.
Na mwalimu, pambano kati ya Stefano Nyahanga dhidi ya Lupakisyo ni moja kati ya pambano bora kabisa kushuhudia, na raundi ya tatu imetamatika kuelekea raundi ya nne ambayo ni ya mwisho pambano huu mwalimu. Na kabisa wana ule uthubutu wa kumfata mpinzani. Hii kwa bondia inaweza ikawa ina madhara kiasi gani kumfata mpinzani bila kuziba yale maeneo yako ambayo ni hatarishi?
Madhara yapo na faida ipo. Madhara kama ukishindana na bondia ambaye ni experience sana, atakukwepa hata kwa sababu atakuwa anakuona unapoingia, kwa ni rahisi ya kudhuru. Lakini mkicheza wenyewe kwa wenyewe mnafanana, basi yote ngome itakayomfika ndio huyo atakuwa mshindi, kwa sababu wote mnakuwa mko open. Kwa inategemea ni nani mwenye nguvu ambaye amegusa target, basi ataweza kupata ushindi.
Raundi ambayo ni raundi ya maamuzi, raundi ambayo haitakiwi kufanyika kwa makosa yoyote. Lupakisyo akijaribu kupeleka punch zenye nguvu kwa Stefano, Stefano akijaribu kudodge.
Wote wanatumia nguvu, mmoja anategemea tu apige power punch aweze kushinda. Kwa hiyo wanatumia nguvu, sio maarifa sana, lakini ni nguvu zenye madhara kiasi kwamba yeyote akimnasa mwenzake anaweza akadondoka, sio? Kwa hiyo kidogo mrefu anatumia kidogo na akili pia, lakini wote bado wako kwenye nguvu zaidi. Kwa hiyo ngumi yote itakayonasa basi lolote inaweza katokea, anaweza akamaliza mmoja akadondoka, sio?
Ile ni punch to the body,
Punch to the body,
akiwa anajaribu kumfanya mpinzani atoe mikono kwenye uso.
Pia anajaribu kumlegeza na kumtosha mikono kwenye uso aweze kupiga kichwani, sio?
Pigwa left hook ile,
Left hook.
peleka jab. Stefano anajaribu kupiga kimahesabu zaidi,
Sasa anamchezea kwa kumzunguka, anampiga left hook huku anamzunguka ili asikutane naye.
na Lupakisyo amepokea ngumi nyingi sana raundi ya mwisho.
Sababu anategemea kuua tu, kashajua jamaa anaongoza kwa pointi nyingi, kwa lengo lake ni kuua tu.
Pambano mzuri sana kati ya mfululizo wa mapambano ya utangulizi, tukisubiri lile pambano letu ambao ni main card kati ya Khalid Manje dhidi ya Mustafa Doto hapa hapa ukumbi wa Azura Beach Mikocheni, ambapo tumeshuhudia ule utata ama maneno maneno ngendembwe ambazo zilikuwa zikiendelea kwenye mitandao ya kijamii. Mkali wenu dhidi ya Koi, Koi ameshinda kwa maamuzi ya referee kumdisqualify mkali wenu baada ya kupiga ile round kick ambayo hairuhusiwi kwenye boxing. Pambano unaendelea, Stefano akiwa anamkwepa Lupakisyo,
Stefano sasa anatumia akili, anapiga kwa akili zaidi, anapiga left hook anaondoka, anapiga huku anaondoka. Kwa hiyo anasaidia kumpunguza nguvu kidogo Lupakisyo.
naonekana akitumia faida ya urefu wake kupiga jab mbali, anamzunguka, anamleta kwenye target.
Anajua ngome imeshaisha. Anajua muda umeshaisha.
Raundi ya nne imetamatika na raundi ya mwisho.
Anapigana vizuri, safi sana.
Na sasa tunakwenda moja kwa moja kupata maamuzi ya majaji baada ya round zote nne kuisha. Now we're waiting for judges' decision after four round of fights between Stefano and Lupakisyo Shots. And back for the judges, we are waiting. Paulo Alindago na Salmin Goma wajiandaa. Wakati majaji wanaendelea kuhesabu, tungependa Paulo Alindago na Salmin Goma wajiandae. Unatazama moja kwa moja kupitia PMTV live kabisa na burudani kweli.
Halo, halo.
Judges.
Kufuatana na uamuzi wa majaji. According to the judges' decision, Abdallah Neneko scored 40 against 36. Pemendaba scored 39 against 37.
Saidi Mkonde scored 40 against 36. Hence, the winner by unanimous point decision is from the red corner, Stephen Nyamanga.
Yes. And now after the judges' decisions, we are going forward